Nilikukosea, naomba unisamehe, nishajionea kwamba sina lolote. Mapenzi yetu yalikuwa matamu na mashairi mengine matamu ambayo ni nyimbo ya Jay Melody. So Dulla Makabila amejipost kwa nyuma kwa background kukiwa na hiyo nyimbo ya Jay Melody, nimekukosea naomba unisamehe, huku na yeye akifuatilia mashairi huku akibubujikwa na machozi kwa hisia kweli. So inawezekana kaka yetu Dulla Makabila bado analimisi penzi la aliyekuwa mke wake Zailisa ambaye kwa sasa hivi ni mke wa Haji Manara. Kama tunavyokumbuka hapo nyuma Dulla Makabila aliwahi funguka kwamba bado anampenda Zailisa kwa dhati na huwa inamuuma sana anapomuona anapenzizana na mume wake Haji Manara huko kwenye mitandao. Na pia akadiriki kusema kwamba alipoulizwa kama iwapo ikitokea Zailisa akitofautiana na mume wake Haji Manara ataweza kumpatia nafasi katika maisha yake, warudiane, awe mke wake kama zamani, na akasema kwamba ndiyo, yeye yuko sawa kabisa kumpatia Zailisa nafasi iwapo watatofautiana yeye na Haji Manara. Ila akaongezea kwamba pia hajui upande wa Zailisa yeye ni namna gani. So ndo huyo hapo kaka yetu Dulla Makabila analia kweli kweli kwa hisia. Sasa sijui bado ni hilo hilo penzi la Zailisa ndo bado linamtesa ama ni mashairi ya nyimbo tu yamezigusa hisia zake. So mimi nimesikiza kipande lakini sikuweza kukuwekea hapa kwa sababu ya copyrights issues. Lakini kama wewe bado hujaisikiza hiyo nyimbo, nenda kaisikize nyimbo ya Jay Melody. Yeah, nyimbo ya Jay Melody nenda kaisikize, alafu rudi hapa uniwekee comment yako hapo kwenye comment section. Uniandikie mtazamo wako, unahisi vipi Dulla labda bado analimisi penzi la aliyekuwa mke wake Zailisa ama namna gani? Alafu pia nikusii usikose kusubscribe hapa Mkaza TV.